Yo, what's good, what's popping? I go by the name Shaku Shalma bana, hii hapa ni Malaika TV bana. Leo tuko tuna press hapa na my brother Mkojani, lakini pia aliko my brother Nagwa bana, tukaona tupige naye story hapa kuhusiana na place ambayo imetoka kufanyika muda si mrefu, lakini pia tunataka kupiga kumsikia moja baadhi ya story. Brother, anakuaje?
Bwana Tinta ulaula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe minono 5,000 cheko la buku kuna mwana na mwanamisi we msela au msela dela ai ngulu mandota.
Hey, bwana brother, umetisha sana. Of course mimi kwanza sijakutegemea kama ungekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanaweza kusupport harakati labda za chama cha CCM, labda kutokana na ile watu wanavyokuchukulia mtaani kutoka kwenye zile kazi zako, wakiona kwamba Nagwa ni mtu wa kucheza zile shot za serious zaidi, labda zile za kiuni. Hii inazungumzia vipi?
That is my work. Na unapozungumzia kazi, unajua kuna maisha ambayo nje na sanaa. Kwa hiyo mimi nimetoka nje ya sanaa, sasa hivi niko nazungumza na wewe, nimekuja kwenye masuala ya chama. So hapa tuko nje na maisha ya uigizaji. Kwa hiyo watu wengi sana wanaamini kwamba da, huyu Nagwa huyu mbona ni mtu ambaye ukimwangalia ni mzela muuni kweli, ukimuonyeshia panga ile ya tinta, lakini kuna maisha mengine private. Kwa hiyo haya ni maisha ambayo mimi sasa hivi nimetoka kwenye sinema pale, waliokuwa wananiangalia kwenye TV, niko kwenye familia nyingine. Kwa hiyo niseme hii ni kawaida kwa msanii kuwa tofauti ukachange. Kuna muda mtanikuta mwanangu yani nimenyoa rasta na bonge la pala. Kwa hiyo ni kawaida. Yes.
Sisi tulikuwa tunaona moja kati ya washikaji ambao tunamsupport mjomba Mkojani, na kama tulivyoona kwamba Mkojani hakuweza kupita. So ukiwa kama mtu wake wa karibu, wewe umelichukuliaje hili jambo?
Kwa mimi nimechukulia kwamba niseme ni kwamba kwenye kila kitu kina sababu. Kwa hiyo yeye kutolewa ama kuachwa sioni kwamba kuna shida yoyote, kwa sababu watu wamekaa, mama mwenyewe amekaa ameangalia katika watu ambao wanastahiki, kwa sababu huwezi kumwangalia tu mtu from nowhere ukasema huyu muweke, wakati kuna vitu astahili au kuna vitu hana. Kwa hiyo ukiangalia Mkojani wamemwangalia wameona kuna vitu hana. Kwa hiyo katika vile vitu ambavyo yeye Mkojani hana, ndio maana imepelekea yeye kuachwa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama yeye alivyosema kwenye place, yuko sawa, hana shida yoyote. Ndio kwanza anasema kwamba watu ambao tupo Temeke tuzidi kumsapoti Fadhili Famonga. Kwa hiyo mimi kwangu naona it is good tu, kwa sababu kama yeye ana feel good, kama shuleni tu ukishafanya zako mtihani umefeli, sio kwamba wanao waliofaulu wachukie, hiyo haipo. Kwa hiyo mimi nimejisikia tu vizuri, na yeye mwenyewe amesema amejisikia good, it is good.
Sasa wewe unazungumzia vipi watu ambao waligombea lakini majina yao hayakuweza kupitishwa, ambao wanakata tamaa, wengine wakuta labda wanatoa lawama kwamba hakutendewa haki? Wewe wito wako kwao ni nini?
No, mi cha kwanza wawe wavumilivu, kwa sababu maisha yenyewe ni challenge, kwa sababu kuna watu wengine wanafukuzwa majumbani mwao, hawajui wanaelekea wapi. Kwa hiyo mtu kukosa katika hiyo nafasi usije ukajuta wala kulia. Mi naomba tu viongozi, ndugu zangu, kwa sababu nyinyi ni viongozi ambao mlithubutu. Kuna watu hawajathubutu hata kidogo. Kwa hiyo nyinyi ni viongozi ambao mmepata uthubutu wa kuthubutu katika namna moja au nyingine. Kwa hiyo nyinyi ni viongozi tayari, japokuwa hamkupata nafasi ya kuchaguliwa. Msikate tamaa, kwa sababu maisha bado yanaendelea, siku bado zipo. Kwa hiyo pia kama mama aliona majina yakapita mwaka huu, kwa hiyo tuangalie hata mwaka ujao, Mwenyezi Mungu akijalia kwa uwezo wake tunaweza tukapita, kwa sababu Mungu ndo dereva wa maisha yetu. Kwa hiyo hapo msikate tamaa ndugu zangu. Yeah.
Na wewe ukiwa kama mtu wake wa karibu na Mkojani, wewe nyie sasa hivi mmesema kwamba
Yes. Mama na wanawe.
mnamsupport mama na wanaye.
Yes.
Sasa hii nyie mmejipanga vipi? Yaani support yenu yani mmejipanga panga vipi ili kuweza kusupport harakati au mambo anayofanya mama yetu Mama Samia?
Kuna vitu vingi sana tumejipanga tukiwa kama crew, kwa sababu ukumbuke kwamba sisi ni wapambanaji, na mpambanaji anapokuwa vitani hawezi kushusha bunduki yake chini, ni lazima uhakikishe kwamba unakufa nayo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa sababu yule ni mama, na kama tunavyoona kuna vitu vingi sana anafanya kwa ajili ya vijana, watu wengi unawaona, hata mziki kisanaa pia, sanaa sasa hivi imefunguka sana. Kwa hiyo ni mama, kwa hiyo kuna kila sababu ya kumsupport Mama Samia Hassan Suluhu, kwa sababu yeye ndio kila sababu ya sisi vijana kufika hapa katika. Umeona ma comedian sasa hivi wanafanya vitu vingi, umeona ma serious. Yes. Kwa hiyo vitu vimefunguka kwa upande wa mama. Kwa hiyo mimi niseme kwa sisi kwenye crew yetu ya mama na wanawe tutamsupport mama kwa sababu yeye ndio sababu ya sisi kuwa hapa katika hii level. Kwa hiyo niseme tunamshukuru sana mama, na sisi tuko bega kwa bega na mama. Yaani tunahakikisha anapotoa yeye mguu sisi tumeweka. Anapofika yeye sisi tuko sahani moja na mama. Tutahakikisha kama anakuja Temeke basi kula za Temeke zitamfikia mama, na Oktoba tunatiki. Nasema mimi hapa kubwa la maadui la masela. Mama, lete kula zako zilipo huko wapi ulipo, kula zako zote unazipata kwa mtoto wa Temeke. Zipo huko.
Wanangu wote watapiga kura kwa sababu yako bi mkubwa. Kwa hiyo ni kesi ya mjumbe hiyo kwa upande wangu. Yes.
Mama na mwanae tumeona ina crew ya watu wanne watatu.
Yes.
Sasa je, kama kuna mtu mwingine anataka kujoin na nyinyi kwenye hizi harakati, nafasi inakuwa vipi?
Akatazwi kwa sababu unajua sisi tupo kwa ajili ya kumsupport bi mkubwa. Kwa hiyo hawezi kukatazwa mtu yoyote. Hata kama ni wewe hapo mwandishi wa habari unaweza ukaja tu, kwa sababu this is family. Tupo kwa sababu ya kumsupport mama na tuhakikishe Oktoba tunatiki. Ni vitu ambavyo tunaviangalia na tunajua kabisa hakuna kitu ambacho kinaweza tukatufanya Oktoba tusitiki. Yaani hiyo nazungumza ni lazima Oktoba tutiki. Sisi ni mitoto ya mama. Yeah.
Bro, tutoke kidogo huko tuje kwenye kazi zako.
Yeah.
Sisi tunaona sasa hivi kuna baadhi ya clip ambazo ukionyesha ukiwa una dance, ya zingine pia hata ukiwa unaimba. Sasa watu sisi tulikuwa tumekuzoea labda una kipaji kimoja, labda ulikuwa tu unaweza labda kuigiza na nini. Sasa hebu ifafanue hii kwamba ulianza kujifunza sasa hivi au ni kipaji ambacho umetoka nacho muda mrefu, labda kuna subiri swala la wakati.
Ah, noma sana. Umeona hii stage? Hebu iangalie hiyo stage.
Yeah.
Umeona hiyo stage hiyo? Hiyo stage mimi hapo nishakujaga kufanya mabala yangu long time way back. Yaani hapa ndani ulikuwa nafasi kufanya mazoezi ya kucheza sana hapa juu. Kwa hiyo mimi nimeanza kufanya hivi vitu ni muda. Yaani kabla sijakuwa Ngoma Nagwa nilikuwa nishaanza kucheza.
Ndio.
Mimi na sasa nacheza mpira, naigiza, naimba, na dansi, nacheza basket, nachora. Kwa hiyo mimi nimefanya makolokolo mengi. Yaani kwenye swala la mpira unaweza ukaniambia, "Da mwanangu, kwa nini ulikuwa mwigizaji?" Lakini Mungu ndo dereva kama nilivyokuambia. Kwa hiyo muda wote tunashuka anapopata kae. Kwa hapa tumeshukia hapa. Lakini bado kuna safari. Sasa hivi nataka nipigane na mtu yote anajiamini kwenye ngumi. Yoyote, simuogopi mtu, natoa jicho. Yoyote anayejiamini kwenye masuala ya ngumi, niko tayari. Sasa hivi nalianza jalamba, yoyote anajiamini nataka ugomvi na yeye jukwaani tukaumizane. Si ndio vina siongei sana.
Wewe ulitamani upigane na nani?
Yoyote, yani yoyote anayejiamini kwamba mimi namuweza, yoyote mimi namtaka.
Yoyote. Umejiandaa baba?
Yoyote mimi namtaka.
Umejiandaa?
Hula hula msamba mbelenya toto la Temeke. Yaani mimi nipigwe watu wa Temeke unafikiri watanichukuliaje? Sidharau hizi. Kwa hiyo naambia yoyote, yani yoyote anajiamini, anajiona kwamba yeye anaweza kupanda ulingoni na mimi. Awe mwigizaji anajiamini, jukwaa linakuhusu. Yaani wewe kaa, jukwaa linakuhusu. Ula ula msamba mbelenya nataka nikuumize, nikupige kitasa ni oya ngumi moja unalala. Mimi sipigi kuzimisha, mimi napiga kuua. Mama, mama.
Brother, hivi wewe kama ukiwa kwenye usika wako kwenye movie zako ukiwa unacheza na ukiwa kwenye jamii yako ya kawaida, nazungumzia kwa wanatemeke au labda ukienda sehemu nyingine, uwaga ni hebu tupe utofauti ukiwepo kwenye stage au kwenye scene afu ukiwa kwenye jamii kwa ujumla.
That's different, ni vitu viwili tofauti. Ukiniangalia sasa hivi niko tofauti na yule ambaye unamuona kule, si ndio? Na ukiniangalia nikiwa nacheza kwenye stage, sio huyu ambaye niko hivi. Si ushanielewa? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nagawanyika, nanyumbulika. Ni mtu ambaye unaweza ukaniita Google kwa sababu kwenye Google hakuna kitu ambacho unaweza ukakikosa. Si umeelewa? Kwa hiyo zamani nikawa najitaga Mr. Google kwa sababu kila kitu unakipata, kwa sababu mimi nilikuwa presenter, nilikuwa na present, hakuna kigeni. Yeah.
Okay. Wito wako kwa mashabiki ni nini? Kwamba kuna kazi mpya labda inakuja au labda kuna kitu ambacho special ambacho wakitegemea mashabiki zako?
Kuna vitu vingi sana vinakuja, wasubiri kwa sababu unajua Nagwa walimuona kuna sinema yetu tumetoka kuimalizia juzi inaitwa Saibogi. Kwa hiyo kama Saibogi tumetoa episode ya mwisho jana, baada ya muda fulani tulikuwa tujatoa kutokana na changamoto za kazi hapa na pale. Kwa hiyo mashabiki waendelee kufuatilia movie za Nagwa, Ngoma Nagwa. Tumetoa juzi inaitwa Mama Mtu Sinema. Kwa hiyo watu wengi wafuatilie kwenye sinema ya Mkojani pale Bin Darwesh waangalie, lakini pia tukitoka hapo kuna sinema atafanya Nagwa, atafanya unaona pale kuna kina Shafii, kwa kuna makolokolo kibao, yani madude ya kutisha. Yes.
Okay. Mi brother, mi sina la ziada, nadhani nashukuru kwa time yako brother.
Thanks a lot.
Yeah, all the best brother.
Thank you bro. We are together.
Pamoja sana bro.
Hala. Hala.
Bro.